Jesu anamba yundauya. Ariwokala yunenda Jesu anamba yundauya. Mavumilia Jesu ndauya, ah Jesu yundauya. Mavumilia Jesu ndauya, ah Jesu yundauya. Ariwokala yunenda Jesu anamba yundauya. Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo, utamtumikia nani? Tamtumikia Bwana. Chagua wewe leo, utamtumikia nani? Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo, utamtumikia nani?
Na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo, utamtumikia nani?
Na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo wewe utamtumikia nani?
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo, utamtumikia nani?
Na nyumba yangu
Tamtumikia Bwana. Chagua wewe leo, utamtumikia nani? Chagua, chagua leo, mimi namchagua Masia. Chagua, chagua, mimi namchagua Masia. Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo, utamtumikia nani?
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaanza ibada yetu ya leo kwa wimbo wa 148 katika vitabu vyetu nyimbo standard. Twende kwa Yesu, mimi nawe.
Njia tona tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo, njoo, hebu njoo na furaha tutaiona.
Basi vitabu vyetu vya ibada, ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu, tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayo amani moyoni. Zaburi 37:4. Ee Mungu, wewe Mungu wangu, nami nakutafuta kwa moyo, roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Zaburi 63:1. Ukurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kutuosha uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni, tupige magoti. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twaikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kurudia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya. Mtukufu Mwana wa Mungu aliye juu,
Kupitia kwa tumbo la Mariamu.
mfalme wa amani asiye na makao duniani, Bwana mtawala wa uzima na mauti. Tutaimba wimbo wa furaha, Zaburi ya 100, Article 8. Nitapita milango ya hekalu lake kwa shukurani, naingia nywani mwake kwa kusifu. Nitasema hii ndiyo siku Bwana aliyoifanya, nitafurahi kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha, nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha, nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Tuendelee kusimama kwa ajili ya Zaburi.
Zaburi ya 105 kuanzia hiyo 1 hadi 11 tutasoma kwa njia ya kujibizana. Haleluya, mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, tafakarini ajabu zake zote.
Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana.
Mcheni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake.
Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake.
Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote muna hukumu zake.
Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloliamuru vizazi elfu.
Agano alilofanya na Ibrahimu na wapo wake kwa Isaka,
Alilomthibitishia Yakobo iwe amri na Israeli iwe agano la milele.
akisema, nitakupa wewe nchi ya Kanaani iwe urithi wenu mliopimiwa. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo. Amen. Tupate somo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu, mlango ni ule wa pili, kuanzia mstari ule wa 41. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake wa miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma yao nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzi wao. Na walipomkosa, wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikiliza walistaajabu fahamu zake na maajabu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwani kunitafuta? Hamjui ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii na mamaye na aliyeweka akiwatii na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Somo la pili ambapo ni waraka wa Paulo mtume kwa kanisa la Wakolosai 3 kuanzia aya ya 12 hadi 17. Somo la pili ni waraka wa Paulo kwa kanisa la Wakolosai sura ile ya 3 kuanzia aya ya 12 hadi aya ile ya 17. Somo la pili ambapo ni waraka wa Paulo mtume kwa kanisa la Wakolosai sura ile ya 3 kuanzia aya ya 12 hadi aya ile ya 17. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nitasoma. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukiana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nyinyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mlifanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Basi ukurasa wa 19, wimbo wa kanisa Tedium. E Mungu, twakusifu, twakukiri wewe ndiwe Bwana, ulimwengu wote wa kuabudu, e Baba wa milele. Malaika wote wakupazia sauti, nazo mbingu na nguvu zote zilizomo. Makerubi na maserafi wa kuimbia daima. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa enzi utukufu wako. Jamii tukufu ya mitume ya kuhimidi, umati utukufu wa manabii wa kuhimidi. Jeshi tukufu la mashahidi la kuhimidi, kanisa takatifu la kukiri kote, Baba mwenye enzi kuu. Tena mwana wako pekee wa kweli wa kuabudiwa, na Roho Mtakatifu aletaye msaada. E Kristo, ndiwe mfalme wa utukufu, ndiwe mwana wa milele wa Baba. Ulipojitwika mzigo wa kuokoa ubinadamu, hukuchukizwa na tumbo la bikira. Uliposhinda uchungu wa mauti, uliwafunulia waaminio ufalme wa mbinguni. Umekaa mkono wa kuume wa Mungu katika utukufu wake Baba. Tuamini kwamba utakuja kuwa mhukumu wetu. Kwa hiyo twakuomba uwasaidie watumishi wako uliowakomboa kwa damu yako ya thamani. Wamehesabiwa pamoja na watakatifu wako katika utukufu wa milele. Uokoe watu wako Bwana, ubariki urithi wako, uwamiliki, uwainue hata makao ya milele. Twakutukuza kila siku, twalisifu jina lako sasa hata milele. Uwe radhi Bwana kutulinda leo tusitende dhambi. Uturehemu e Bwana, uturehemu. Utuonee huruma e Bwana, kwa vile tulivyokutumaini wewe. Nimekutumaini wewe Bwana, nisiaibike milele. Amen. Basi tumeingia kipindi cha presentations na tunataka kuanza na watoto. Watoto.